Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuwa pamoja nanyi katika siku hii adhimu, siku ya kihistoria, siku ya kutafakari, siku ya kujivunia na siku ya kusherehekea. Siku hii si tu muhimu kwa taifa la Komoro, bali pia ni muhimu kwetu sisi wa Tanzania, ndugu zenu wa karibu. Hii ni kwa sababu tunaamini Afrika ni familia moja, hivyo mafanikio yenu ni yetu, halikadhalika uhuru wenu ni uhuru wetu. Siku kama ya leo, miaka 50 iliyopita, taifa hili lilijikomboa kutoka utawala wa kikoloni uliojaa dhuluma, uporaji, ubaguzi na utumwa. Na kwa ujasiri na mshikamano, wananchi wa Komoro walisimama kidete wakidai haki yao ya kujitawala na wakashinda. Wimbo wenu wa taifa unasema, Iberamu isipepeza, inadi ukombozi pia, idaula ivenuha. Maneno haya yanabeba uzito wa historia, siyo ya Komoro pekee bali ya Afrika nzima. Ukombozi wa nchi moja ya Afrika huleta athari ya kukomboa nchi nyingine na nyingine. Uhuru wa kweli hutimia pale ambapo kila kona ya bara letu imekuwa huru kiutawala na vile vile kiuchumi. Kwa moyo mkunjufu namshukuru sana kaka yangu Mheshimiwa Rais Azali Assoumani kwa kunialika kuungana nanyi katika maadhimisho haya. Mimi pamoja na ujumbe wangu tumepokewa kwa bashasha kubwa, mapokezi yaliyojaa upendo na ukarimu wa hali ya juu. Ukarimu huu ni kielelezo cha uhusiano wa kindugu uliodumu kwa miongo mingi kati ya Tanzania na Komoro. Ngari shukri yao mlaliko wa hanyu. Marhaba menji. Nitumie fursa hii kuwasilisha kwenu salamu maalum kutoka kwa ndugu zenu wa Tanzania. Salamu za upendo, mshikamano na pongezi kwa hatua kubwa mlizopiga katika kipindi hiki cha miaka 50 ya uhuru. Hongereni sana. Ahadi yetu wa Tanzania kwenu wana Komoro ni kuendeleza, kukuza na kudumisha uhusiano tulionao. Maadhimisho haya ni ushuhuda wa mshikamano unaotokana na historia yetu, matumaini na mustakabali wa pamoja. Komoro ni taifa lililosimama kwenye misingi ya heshima, uzuri wa asili na utajiri wa utamaduni wake. Ni taifa dogo kwa eneo, lakini kubwa kwa moyo wa kizalendo, ustahamilivu na utu. Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, safari ya uhuru wa Komoro haikuwa rahisi wala nyepesi kama ilivyokuwa kwa nchi nyingi za Afrika. Ilikuwa ni safari ya milima na mabonde na yenye madhila mengi. Wananchi walijitoa muhanga maisha yao kwa ajili ya haki, usawa na utu wao. Tunawakumbuka na kuwaenzi wale wote waliotoa uhai wao kwa ajili ya taifa hili. Tunasimama nanyi kuwaenzi mashujaa hao wa ukombozi wa taifa hili. Jitihada hizi za kutafuta uhuru ziliungwa mkono na mazingira ya ukombozi katika ukanda wetu, hasa na nchi ya Tanzania. Vuguvugu la wimbi la nchi za Afrika kupata uhuru lilichangia kuamsha ari ya kudai uhuru miongoni mwa wanadiaspora wa Komoro waliokuwa wakiishi Zanzibar, Tanganyika na Kenya. Kama ilivyokuwa kwa nchi nyingine za kusini mwa Afrika, wapigania uhuru wake walishindwa kuendesha harakati hizo ndani ya nchi na walilazimika kujipanga wakiwa nje ya nchi, ambapo Wakomoro wana diaspora na watoto wao walichangia harakati hizo. Mheshimiwa Rais, ni kwa msingi huo mnamo mwaka 1962 Abdul Bakari Bwana, Ali Mohamed Shami na Ali Mwinyi Tambwe na viongozi wengine walianzisha chama cha ukombozi wa Komoro, yani Movement for Liberation of Comoro, Molinaco, wakiwa Dar es Salaam. Walipata msaada wa kifedha, kisiasa na uratibu na uendeshaji na msaada wa propaganda kupitia vyombo vya habari ili kufikisha sauti ya ukombozi nchini Komoro kama ilivyokuwa kwa vyama vingine vya wapigania uhuru ndani ya kusini mwa Afrika. Mchango wa wanawake kwenye harakati hizi nao ni wa kupigiwa mfano. Miongoni mwa wanawake hawa ni kina Bi Sakina Ibrahim, Mwanabweni Diikoni, Hadija Sabil na Rabiata Mohamed. Sote hapa tunamfahamu Bi Rabiata Mohamed kutoka Mbude, aliyekuwa miongoni mwa wanawake wa mwanzo kufungwa kwa kujihusisha na harakati za ukombozi. Kamwe hatuwezi kusahau jasho na machozi yao pamoja na kutoa maisha yao kutafuta uhuru wa visiwa vya Komoro. Sisi wanawake daima tutaheshimu na kuyaenzi maisha yao na kuthamini juhudi zao. Mheshimiwa Rais na ndugu zangu wananchi wa Komoro, kama msemavyo, za jana na zihuwa za leo. Yaani jana yatufunze kuhusu ya leo. Wito wangu kwenu wananchi wa Komoro, mjitahidi kuyaendeleza na pia kuyaenzi yale yote ambayo bibi na babu zetu waliyapigania, hususan uhuru, haki, usawa, kuheshimiana na maendeleo kwa watu wote. Leo tunaposherehekea miaka 50 ya uhuru wa kisiasa, changamoto kubwa iliyopo mbele yetu ni uhuru wa kiuchumi na kujenga taifa linalojitegemea kikamilifu. Hii ndiyo Afrika ya sasa tunayoitaka, yenye kujengwa na watu wake na rasilimali zake za ndani. Mababu na mabibi zetu walitutafutia uhuru wa kisiasa na sasa ni wakati wetu kuleta uhuru wa kiuchumi. Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha miaka 50 Komoro imepiga hatua kubwa, na hapa nataka nizitaje chache tu. Kwanza, uchumi umekuwa na kiwango cha umaskini kimepungua. Pili, huduma za jamii zimeimarishwa, na tatu, miundombinu imeimarika, na nne, sekta ya utalii na ukusanyaji wa mapato imekuwa na kuimarika. Kwa haya na mengine mengi, nawapongeza sana. Kwa namna ya kipekee na kupongeza Mheshimiwa Rais Azali Assoumani kwa uongozi wako thabiti na wenye maono. Nina matumaini makubwa kuwa nchi chini ya uongozi wako Komoro itaendelea kupiga hatua kubwa za maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Mheshimiwa Rais Azali Assoumani, waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Tanzania na Komoro ni nchi jirani zinazotenganishwa na Bahari ya Hindi. Ni ndugu wa damu, washirika wa karibu, wadau wa maendeleo na watu wenye tamaduni, mila na desturi zinazoshabihiana na kufanana. Wapo Watanzania wengi kule Unguja, Dar es Salaam, Tanga na Moshi ambao asili yao ni huku Komoro, na wapo Wakomoro ambao Tanzania ni nyumbani kwao. Huu si udugu wa kuungaunga, bali ni udugu wa damu. Kule Tanzania ni kawaida kuwakuta wakina Bwana Heri, wakina Mbambauma, Mdahoma, Mbude na Mrambwani na kadhalika. Na hao wote wakiwa na usuli wao ukitokea. Tunayo jumuiya kubwa ya Komoro inayoratibu shughuli zao za kijamii. Pale Dar es Salaam tuna msikiti unaoitwa Msikiti wa Wangazija, hali kadhalika tuna makaburi ya Wangazija pia. Hii inaonyesha kwamba watu wa Komoro wamejikita Tanzania kwa muda mrefu. Inakadiriwa takriban Wakomoro 10,000 wapo nchini Tanzania na wengi wao wakiwa wametangamana vyema na wenyeji wa Tanzania. Vile vile kuna kufanana kwa maeneo. Kule Misamiuli kuna maeneo ya Kariakoo na Mnazi Mmoja, na hata Forodhani pia mnayo. Mbali na maeneo, kuna kushabihiana pia kwenye masuala ya utamaduni. Sasa hivi Tanzania na hasa Unguja, si jambo la ajabu kukuta tunafanya sherehe za ndoa za ada siku 7 kama mnavyofanya upande huu. Lakini vile vile vyakula kama ladu, uji wa tapo na ndovi ni miongoni mwa vyakula vinavyopendwa pia kwenye baadhi ya jamii zetu, bila kusahau kanga za Shiromani na liwa au sandali inayopakwa usoni na ndugu zetu wa Komoro. Uhusiano wa Komoro na Watanzania ni wa jadi, na hapa niruhusuni niwape visa vya kweli vinavyoakisi ukubwa na uzito wa mahusiano yetu. Ya kwanza ni mashua ya Bahari ya Hindi. Miaka mingi iliyopita, kabla hata ya uhuru wa nchi nyingi za Afrika, kulikuwepo na meli ambayo iliyojulikana kama mashua ya Bahari ya Hindi. Meli hii ilisafiri kati ya pwani ya Tanzania, Bagamoyo, Zanzibar na Mtwara na visiwa vya Komoro, ikiwa imebeba wachuuzi wa biashara, wavuvi, wakulima na walimu. Kila walipofika Moroni, Wakomoro waliwapokea kama ndugu zao. Walikuja pamoja, walikula pamoja, walifundishana lugha, walishiriki sherehe za ndoa na walisaidiana kuvua samaki. Watu hawakuona tofauti baina ya Mzaramo, Makonde au Mkomoro, hasa ukizingatia mwonekano wao hautofautiani. Wote walikuwa watu wa pwani, watu wa meli moja. Hadithi hii ni ishara ya ushirikiano wa kihistoria wa watu wa Komoro na Tanzania uliojengwa katika biashara, utamaduni na maisha ya kila siku. Kisa cha pili ni hadithi ya Bibi Fatuma na binti wa Moroni. Bibi Fatma alikuwa mwalimu maarufu wa Kiswahili pale Unguja. Siku moja alipokea barua kutoka kwa msichana aitwaye Amina aliyekuwa mwanafunzi kutoka Komoro. Amina aliomba kuja kujifunza Kiswahili nchini Tanzania. Bi Fatma alimchukua Amina kama mwanawe wa kumzaa na alimlea kwa mapenzi makubwa. Amina alisoma na akaweza kufundisha Kiswahili hapa nchini Komoro na baadaye akawa balozi wa urafiki baina ya nchi hizi mbili. Hadithi hii nayo inaonyesha namna lugha ya Kiswahili ilivyokuwa daraja la mawasiliano na elimu baina ya Tanzania na Komoro, ikiimarisha udugu na urafiki wetu. Hadithi ya tatu ni ndege ya amani. Baada ya uhuru wa Komoro mwaka 1975, Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Nyerere alituma salamu za ukaribisho Komoro na aliandika hivi na nanukuu: Komoro mko huru sasa. Karibuni katika familia ya Afrika. Sauti yenu ni sauti yetu. Kisa hiki nacho kinaakisi jinsi ndugu wakubwa huwakaribisha wadogo wao na kuwasaidia kusimama. Tanzania imekuwa ndugu mkubwa wa Komoro katika nyanja nyingi, na tangu hapo hadi leo viongozi wetu wamekuwa wakishirikiana kwa karibu zaidi katika sekta mbalimbali za kisiasa, kijamii na kidiplomasia. Kisa cha nne, hii ni vita ya amani. Wakati Komoro ilipokumbwa na migogoro ya kisiasa miaka 1990, Tanzania kupitia Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC ilitumika kama mpatanishi. Diplomasia ya Tanzania ilileta utulivu ikiongozwa na falsafa ya Mwalimu Nyerere, majadiliano sio mapigano. Hapa linaonekana jukumu la Tanzania kama mlezi wa amani kwa majirani zake na ndugu zake wa dhati kama Komoro. Tukitafakari visa hivi vinne, tunaweza kuona wazi kuwa uhusiano baina ya Komoro na Tanzania Haujajengwa kwa makubaliano ya mikataba ya kidiplomasia, bali umejengeka katika misingi ya moyo wa ujamaa, lugha ya Kiswahili, diplomasia ya amani na imani ya pamoja. Mheshimiwa Rais na ndugu zangu wa Komoro, katika juhudi za kukuza na kuimarisha ushirikiano wetu, mwaka jana 2024 tulifanya mkutano wa kwanza wa tume ya pamoja ya ushirikiano ambapo tulikubaliana kuangazia maeneo muhimu ya biashara, uchumi wa buluu au uchumi wa baharini, nishati, kilimo, usafiri na usafirishaji. Sote ni mashahidi wa matokeo ya mkutano huu ambao pamoja na mambo mengine tunashuhudia kwamba biashara kati ya Tanzania na Komoro imeongezeka sana. Hapa visiwani Komoro mnayo methali ambayo kwa Kiswahili inasema maji ya jana si maji ya leo, ikiwa na maana kwamba nyakati zinabadilika au zinabadilika sana na zinakuja na changamoto mbalimbali. Ni wazi kuwa bado tuna changamoto zinazofanana ambazo zinahitaji tushirikiane ili tuzitatue. Miongoni mwa changamoto kubwa ni mabadiliko ya tabia nchi yanayoathiri sana visiwa vidogo, sio tu kimazingira bali pia ustawi wa watu. Komoro ni kisiwa, ila Tanzania ni nchi yenye visiwa vidogo. Hivyo basi changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi inatukabili wote. Climate change inatukabili wote. Mabadiliko haya ya tabia nchi yamepelekea kupanda kwa nyuzi joto, kuongezeka kwa maji ya chumvi ambayo yamekuwa ya kila ardhi na kupoteza viumbe wa baharini. Tanzania iko tayari kushirikiana na Komoro ili kulinda ikolojia zetu kwa faida ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Eneo jingine ni upande wa sekta ya afya ambapo ushirikiano wetu katika sekta hii umezidi kukua na kuimarika. Mwaka jana Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete ilihudumia zaidi ya watu 2700 kutoka visiwa vya Ngazija. Mwaka huu kambi ya tiba inatarajiwa kufanyika kule Anzuani, ikiwa ni kielelezo cha mshikamano wetu wa kiutendaji. Inakisiwa kuwa Wakomoro wapatao 12,000 walipata huduma za afya nchini Tanzania kwa kipindi cha mwaka 24-25. Hii ni sekta ya kuiangalia na kuifanyia kazi kwa pamoja kwa karibu zaidi. Sekta nyingine ni sekta ya fedha ambayo pia imekuwa na mafanikio. Benki ya Exim Tanzania hapa Komoro imeleta huduma za kifedha na imekuwa chachu ya ukuaji wa uchumi kwa kusaidia wafanyabiashara wadogo wadogo na wakati, kuimarisha miundombinu ya kifedha na kukuza ajira kwa vijana. Napenda kuwafahamisha pia benki nyingine zimehamasika na zipo njiani kuanzisha matawi yao hapa nchini Komoro. Hii ni ishara ya kuaminiana baina ya sekta binafsi ya nchi ya Tanzania na nchi ya Komoro. Kukua kwa mahusiano hutegemea sana mwingiliano wa watu na biashara baina yetu. Kwa kutambua hili, serikali zetu zimechukua hatua za maksudi kuimarisha huduma za usafiri na usafirishaji. Safari za boti zimeimarishwa na vile vile tuna mashirika mawili ya ndege, Air Tanzania na Precision Air, yanayofanya safari kati ya Tanzania na Komoro. Ni dhahiri au ni dhamira yetu kuongeza pia usafiri katika bahari ya Hindi utakaotuunganisha. Na furaha kuwajulisha kuwa serikali ya Tanzania imedhamiria kufanya hivyo si muda mrefu unaofuata. Mheshimiwa Rais Azali Assoumani, waheshimiwa viongozi na wananchi wote, eneo letu la kusini mwa Afrika limegawanywa kuendana na lugha za watawala wa kikoloni. Tumegawanywa kwa wale wanaosema Kiingereza, wanaoongea Kifaransa na wale wanaoongea Kireno. Lugha pekee ya Kiafrika Inayoweza kutuunganisha au kuunganisha watu wetu ni Kiswahili. Hivyo, ili kujenga umoja, nitumie fursa hii kupendekeza kwamba Kiswahili, lugha ya mawasiliano, elimu na biashara kati yetu, ifundishwe mashuleni na kutambulika rasmi hapa Komoro. Tanzania iko tayari kusaidia kutoa walimu na vifaa vya kufundishia. Tukumbuke kwamba Kiswahili ni urithi wetu wa pamoja na ni daraja la maendeleo baina yetu. Mheshimiwa Rais Azali Assoumani, Tanzania tukiwa ndugu wa kweli, tutaendelea kuwa pamoja nanyi katika nyakati zote nzuri na ngumu. Tutaimarisha ushirikiano huu, kwani Waswahili husema udugu si kufanana bali ni kufaana. Udugu ni daraja linalojengwa kwa uaminifu, mshikamano na upendo. Hivyo nasi tunawaahidi kuenzi historia yetu ya pamoja, kujivunia urafiki wetu na kujenga mustakabali mmoja uliojaa matumaini kwa watu wetu. Kwa mara nyingine tena nikushukuru sana kaka yangu Mheshimiwa Rais Azali Assoumani kwa mwaliko huu. Ninawashukuru pia wananchi wa Komoro kwa ukarimu wenu na kupongezeni kwa maandalizi mazuri ya sherehe hizi. Kwa hakika sherehe hizi zimefana sana na hongereni sana. Kumbukeni kwamba nchi hujengwa na wananchi wake. Wito wangu kwa Wanakomoro walio ndani na nje ya nchi, yaani diaspora, kuendelea kuishi kwa upendo, kuheshimiana na kuaminiana. Komoro itajengwa na Wanakomoro na si watu wengine wowote. Ni wenyewe Wanakomoro ndio watakaoleta utulivu wa kisiasa ndani ya visiwa hivi. Ni wenyewe Wanakomoro ndio watakaoweza kujenga uchumi ndani ya visiwa hivi. Ni wenyewe Wanakomoro, kutokana na utulivu wa kisiasa na uchumi unaoimarika, wataweza kujenga mahusiano ya kidiplomasia na kunyanyua jina la Komoro katika ngazi za kimataifa. Lakini ni wenyewe Wanakomoro ambao wataleta ustawi wa jamii ya Wanakomoro. Niwaombe, kama kuna shida au matatizo, tuzungumze shida zetu na matatizo yetu, turidhiane na tujenge Komoro yetu. Nikihitimisha, niwatakie kila la heri na hongereni sana kwa miaka 50 ya uhuru wa Komoro. Mungu aibariki Afrika, muombe Mungu aibariki Komoro, Mungu abariki uhusiano wetu Komoro na Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Marhaba menji. Asante sana.